Elezea madhara ya rushwa na hatua gani zichukuliwe kukabiliana nazo. Elezea kwa ufupi kiwanda cha mbolea cha Minjingu Mining and Fertilizer Limited na aina za mbolea zipo ngapi na uzitaje. The winner is Aisha Mohamed.
Miss Dodoma 2021 oye! Waheshimiwa viongozi wote mliofika siku ya leo, waheshimiwa majaji mkiongozwa na Chief Judge, waheshimiwa wabunge ambao wamefika hapa, viongozi wa chama na serikali, mamisi hawa mwanzo ilionekana kama vile ni jambo ambalo ni la mzaha fulani, lakini leo tunaona jinsi gani ambavyo mamisi hawa kuanzia wa kwanza mpaka katika nafasi zote walioweza kushiriki, wote ni washindi, kwa sababu niwahakikishie kwamba hata wale ambao hawajashika nafasi ya kwanza na ya pili, ushuhuda na uzoefu unaonyesha kwamba wamekuwa watu wakipata nafasi mbalimbali katika makampuni, kuwa mabalozi wa mbuga zetu za wanyama, lakini pia wamekuwa watu wazuri wa kuweza kuonyesha maadili mema ya Kitanzania, lakini vile vile kuweza kuonyesha namna gani ambavyo mabinti wetu wa Kitanzania wanaweza kuwa wazalendo, lakini vile vile tabia njema. Kwa kweli hata nakubaliana na kauli mbiu kwamba urembo ni heshima. Ni kweli heshima hiyo tumeiona, lakini zaidi tunaona nafasi ya mwanamke, jinsi gani ambavyo haiba yake inaweza ikaelekea katika kuonyesha maendeleo endelevu ya taifa. Tunawategemea sana mama zetu, lakini pia hawa mamisi tunawategemea wote katika nafasi zenu. Kwa hiyo mimi nasema hapa ni mpangilio, mshindi wa kwanza, wa pili, wa tatu, lakini wote hawa ni muhimu sana kwa sababu wamediriki kati ya milioni 60 waliopo, labda ukitoa wanaume kama ni milioni 30 ya wanawake, basi hawa wamediriki. Hawa wote ni washindi, wamethubutu, tuwapigie makofi mengi sana. Kimwakilisha mama yetu Samia Suluhu Hassan, makamu wa rais wetu, lakini pia waziri mkuu Kassim Majaliwa ambaye mimi nahudumu katika ofisi yake na nikiwa hasa katika eneo la vijana. Niwaambie vijana, hatutawaangusha, tutakuwa hapa kuwajibika na tournaments zote za Miss zinazohusika za mikoa mpaka taifa katika ngazi zote, na nikwambie kaka, tutaendelea kupa ushirikiano. Nilikuwa mkuu wa wilaya hapa, tuliwapa ushirikiano na mwenzangu Tony, lakini tutaendelea kutoa ushirikiano kuweza kuwafanya mjipenyeze mbali zaidi. Lakini pia hata hawa ambao wameweza kushiriki, tuna makampuni mengi sana nchi hii, wanaweza wakapata ajira kwa wale ambao hawajaweza kupata, kwa sababu tunahusika nao, wakawe mabalozi, wakawe wazuri wa kusemea taifa letu kwenye masuala ya uzalendo, lakini pia maendeleo ya nchi yetu, kwa sababu kwa kufanya hivyo ndivyo ambavyo tunaweza tukapiga hatua. Tuwe na wivu na taifa letu, tuwe na wivu na maendeleo ya taifa letu, lakini pia tuwasaidie viongozi waliopo kwa sasa ili waweze kupiga hatua, na baadaye tunawatarajia pia kuja kuwa viongozi wazuri hapa. Kama leo Mama Basila Mwanukuzi amekuwa mkuu wa wilaya, lakini wapo wengine, wapo kina Hostem, wapo watu wengi waliokupitia maeneo haya wamekuwa viongozi. Maanake tuamini kwamba hapa pia wapo viongozi ambao tunawatarajia kwa baadaye. Tutakubaliana na mimi kwamba Mheshimiwa Ridhiwani, unatambua kwamba kuonekana hivi sio kwa wote, ni watu wenye vipaji na watu wenye talent zao. Kakaangu Mavunde, ndugu yangu, na of course tunalingana umri nadhani, lakini kakaangu, kwa sababu niko kwenye jimbo lako, ni kweli kwamba unaweza ukaona mashindano haya ni burudani ya aina yake, lakini pia wazazi waendelee kuwaruhusu. Tunawaheshimu sana dada zetu, tunawapenda sana na tutawasaidia kuweza kufikia malengo na ndoto yenu, kwa sababu ofisi ya Waziri Mkuu wajibu wa kwanza ni kuwafanya watu wawe na mitazamo chanya.
Lakini pili, tuwasaidie watu kufikia malengo yao, shabaha zao, lakini pia kufikia ndoto zao. Na tatu, serikali itengeneze mazingira wezeshi kwa vijana kuweza kufikia nafasi mbalimbali za uongozi, kufikia kiu walionayo, hata kufika Miss World. Haya mambo yanawezekana. Ni kwamba sisi milango iko wazi katika kupitia ofisi ya Waziri Mkuu, tutawasaidia katika hatua zote za mbele ambazo mnazifanya, na hii itakuwa kama sehemu ya ripoti karibu. Nasikia kuna mashindano ya kanda ambayo yatafuata. Ndugu yangu ameniambia amepata changamoto sana katika kuandaa hii, kwamba hata Dodoma hapa watu hawajashawishika sana. Mimi niombe kwenye hatua inayofuata, kwa sababu hili linahusu vijana. Kama tunaenda kuomba mchango, ndugu yangu, hata mimi mwenyewe, iwe kwa mguu iwe peku, tutaenda na mheshimiwa mbunge na Ridhiwani amekubali tangu tumekaa pale, tutakusanya kwa ajili ya kuhakikisha ile kanda ya kati mashindano yawe ya moto zaidi ya hili. Lakini vile vile tutawasaidia vijana hawa katika fursa mbalimbali kulingana na uwezo wao, kama jinsi ambavyo ibara ya 11 ya katiba inavyosema kwamba serikali itawajibika katika kumsaidia kila mmoja